Habari zilisikika Alhamisi jioni kwamba rais wa zamani Trump anashtakiwa na mwanasheria wa wilaya ya Manhattan Alvin Bragg, ingawaje mashtaka hayo bado hayajabainishwa wazi. Mashtaka hayo hayatokani na shambulizi kwenye bunge la Marekani lililofanywa na wafuasi wa Trump hapo Januari 6 mwaka 2021, ambapo Trump bado anaendelea kuchunguzwa. Lakini kwa kumlipa mcheza filamu za ngono Stormy Daniels, ambaye anasema Trump alimuomba akae kimya kuhusu mahusiano yao ya kingono. Mwendesha mashtaka wa zamani wa serikali kuu Neama Rahman alisema kwa dunia inaona historia ikijitokeza.
This is the first time a former president has
Hii ni mara ya kwanza kwa rais wa zamani kushtakiwa kwa uhalifu.
Trump anawania tena urais mwaka 2024. Ameita hatua hiyo ni mateso ya kisiasa na kuingilia kati uchaguzi. Katika posti yake aliyobandika katika tovuti, Mark Funk, mkazi wa Dallas, Texas, anakiri kushtakiwa kwa Trump ni hatua iliyochukuliwa na maadui zake.
Watajaribu kumwonesha au kujaribu kumfanya aonekane kuwa si maarufu kadri wanavyoweza. Inaonekana wamekuwa wakimfuatilia tangu aliposhinda uchaguzi wa kwanza.
Mwanamke mmoja wa New York, hata hivyo, anakaribisha hatua hiyo ya kushtakiwa kwa Trump.
It's news that
Nadhani ni habari ambayo taifa zima na dunia kwa ujumla walikuwa wakiisubiri. Kitu gani kitatokea katika kesi hii? Nadhani kama ni haki, basi inahitaji kushughulikiwa. Haijalishi wewe ni nani.
Mchambuzi wa siasa Sherry Babich Jeff anasema hatua ya mwendesha mashtaka mdemokrat huenda ikamsaidia Trump na wafuasi wake ambao wakati anawania uteuzi wa Republican kuwania uraisi. Alizungumza kwa njia ya Skype.
And they will be angry.
Watakuwa wamekasirika, hawatakubali ashtakiwe.
And they will not accept the indictment.
Bado ni mapema mno, lakini kama ghadhabu itaendelea hadi kwenye uchaguzi wa awali, watajitokeza.
And it's still early, but if that anger into the primaries, they're going to come out.
Idadi ya wapiga kura watakaojitokeza itakuwa ni kubwa mno.
They're going to be a high voters.
Lakini anasema kushtakiwa kwake kutamuumiza Trump katika uchaguzi, kutamgharimu kura kutoka kwa wagombea huru. Anasema inaacha doa katika taifa.
What it means to the country and what it means the office of the presidency.
Hii ina maana gani kwa nchi na ina maana gani kwa ofisi ya urais? Hakuna mshindi katika hili.
Neither is a winner.
Kushtakiwa hakutamsitisha Trump kuwania uraisi, na hata kushtakiwa, wataalamu wa kikatiba wanasema huenda ikamzuia kuchukua uongozi kama akishinda. Khadija Riami, VOA, Washington.